Mbona unanisukuma wewe?
Abduli. Unapata ujasiri gani wa kumsukuma? Eh? Hivi una nini Abduli? Wewe ndio kuingilia mapenzi yangu? Kibamba. Kibamba. Umeona sasa ulichokifanya? Una nini wewe? Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mbona uko hivyo wewe kila siku ni msumbufu kwangu? Kwa nini hutaki kunipa uhuru? Eh? Abduli. Una tatizo gani lakini pumbavu mkubwa wewe?
Kiko wapi sasa? Nilikwambia ndugu yangu, mambo gani sasa haya? Abduli. Abduli.
Shemeji yako kwa nani?
Okay basi dada Mariam, umemkosea sana ndugu yangu. Yaani mimi kama rafiki wa Abduli kweli kile ulichokifanya kweli mimi sijapendezwa nacho kabisa. Mariam, nakuomba nenda nyumbani kamuombe Abduli msamaha. Umemkosea sana, umemkosea sana.
Hivi wewe una akili? Eh? Kutoka huko mijigu yako miguu mosi, shemeji, shemeji, shemeji dada. Mimi dada yako, mimi shemeji yako. Una undugu na mimi? Waijua familia yangu vizuri wewe? Huyo Abduli tumekutana naye juzi. Ha? Unajifanya mjuzi eh? Sasa sisi ndo funga kazi. Tena hususan hiki chuma, maana hiki chuma cha reli.
Mariam, sikulaumu sana kwa kile ambacho nakizungumza sasa hivi kwa sababu hujui nyuma ya pazia kuna nini. Ufahamu maana ya Abduli ni nini. Abduli ana maana nzuri sana na wewe. Na kuna vitu vingi sana uvifahamu na naamini siku ukivijua utamuelewa Abduli alikuwa na maana gani. Ila cha kukuomba sasa hivi kwa sababu sina muda kuzungumza mengi na wewe, naomba kamuombe Abduli msamaha.
Eti naomba nenda kwa Abduli ukaombe msamaha.
Amenikosea adabu mbele ya mpenzi wangu, alafu eti
Nikamwombe Abduli msamaha.
babangu yule au mamangu mzazi. Sikiliza nikwambie, huyo Abduli ndo atoke huko anifuate mimi hapa aje kuniomba msamaha. So mimi Mariamu ninyanyue hizi kwato zangu hizi, miguu ilienda upande, niende kwa Abduli nikamwombe msamaha. Sawa? Hivyo una akili? Umerogwa shakizi wewe. Na kama umerogwa basi huyo alokuroga ameshafariki. Sasa sikiliza nikwambie, kama wajua sana kuomba, nenda msikitini kapige magoti. Hapo ulipo una dhambi chungu nzima, ukamwombe Mwenyezi Mungu msamaha na si mimi. Ona sura alivyomshuka kana palagesi. Nyo, kwenda huko.
Oa. Vipi kwani?
Umenistua sana.
Unajua toka umefika hapa leo, yani nakuona kabisa hali yako iko vizuri, unaonekana kichwa chako kina mawazo sana.
Da, ni kweli ndugu yangu. Nina mawazo. Na kila nikijaribu kubawabu, napanga napangua kichwani kwangu, majibu sipati.
Afu kama tatizo ni kuhusiana na yule mzee, nimekutana na yule mzee. Isije kawa na mawazo kuhusiana na ile dili ya jana, ile dili imeenda poa. Umeona? Kwa hiyo hupaswi kuwa na mawazo, mzee kaniambia kila kitu kiko sawa kabisa yani.
Hapana. Sipo huko kabisa kabisa. Kinachoniumiza kichwa ni kuhusiana na Naijat pamoja na mama. Unajua najiuliza ni upi sahihi na yupi ambaye nimpe moyo wangu kati ya Naijat na Mariam. Na kinachonichanganya zaidi, Mariam ananipenda sana. Unajua ananipenda Mariam, lakini pia Naijat ananipenda naye. Tena ananipenda. Yuko tayari hata kesho niende nikamuoe awe mke wangu wa halali kabisa. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni upi nimkabidhi moyo wangu.
Kibamba, Tambua kuwa dereva huwezi kuongoza magari mawili kwa wakati mmoja na yote yakaenda sawa. Unaweza ukapoteza mwelekeo ama ukayakosa magari yote mawili. Na lisemalo ulipo, kama alipo, tambua liko nyuma linakuja. Kama una kumbukumbu nzuri, mimi nilikwambia kuwa wewe una moyo mmoja. Na kama una moyo mmoja, huwezi kupenda wanawake wawili kwa wakati mmoja na wote wakaenda sawa. Lazima mmoja kati yao ataumia. Na aidha wewe utakuja kuwapoteza wote wawili.
Na hapa ndipo ninapofikia niamini kuwa kweli dereva mmoja hawezi kuendesha magari mawili kwa wakati mmoja. Lakini Mariam ananipenda sana na ananipa kila anachotaka.
Sikia nikwambie kitu. Ukisema mimi nikuchagulie ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Nakumbuka wewe ni mtu ambaye ndo muhusika, wewe ndo mwenye moyo, wewe ndo unajua yupi ambaye ni furaha ya moyo wako, yupi ambaye ulikuwa unampenda kwa kumpretend. Ona, mtoto wa watu umemlagai, amejitoa sana kwa ajili yako. Nakumbuka mapenzi ni kitu ambacho hakichezewi, usijaribu moyo wa mtu. Aya, unampenda Najat, Mariam naye pia anakupenda zaidi ya Najat. Unadhani kati yao nani utamwacha na utamkubalia?
Angalia kati ya Najat na Mariam, yupi sahihi kuwa na mimi?
Na ukisema mimi nikusaidie kuchagua yupi ni chaguo sahihi kwako, kesho utakuja kunilaumu kwa sababu mapenzi hayashauriwi.
We Mariam, vipi kama unaenda kuzima moto? Una matatizo gani?
Sina tatizo mama.
Mwenzako yuko wapi Abduli?
Sijui.
Mimi si nimewaacha hapa nyumbani unaniambia saizi hujui.
Kila mtu na ratiba zake mama. Sijui, nimeshakwambia.
We Mariam. Mariam. Yaani ukiona hivyo mmeshakwaruzana, mmeshagombana. Yaani watu mnanichosha, mnaniumiza kichwa nyie. Hamjambo wanangu?
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba, wazima?
Wazima. Karibu.
Hamjanionea Abduli kweli hapa?
Abduli upi?
Abduli yule anakaa pale hivi mrefu mrefu hivi mweupe mwembamba na sura ndefu kidogo.
Kwa nyumba hapa nzuri nzuri. Kusema ukweli mimi ndio nimefika mamangu. Sijui nywele zangu mlimuona sijui.
Itokee. Haya, asanteni. Kwema mwanangu.
Abduli katoka hapa toka asubuhi mpaka saizi hajarejea nyumbani. Nimepita namtafuta kila kona, kila sehemu, sijamuona. Na sijui kaelekea wapi. Lakini najua kabisa hawa watakuwa wamegombana, wamekwaruzana hawa, ndio maana Abduli katoka. Lakini kila ninapomuuliza Mariam anijibu chochote.
Mariam,
Ndiyo mjomba.
kuna tofauti gani kati yako wewe na Abduli? Na Abduli yuko wapi?
Unanitazama nini? Si unaulizwa na mjomba wako? Unaniangalia mimi? Ulikuwa wapi mwanangu? Wow. Ulikuwa wapi Abduli?
Naenda kutembea tu.
Hivi kweli Abduli mwanangu, unaona unavyoniweka roho juu shangazi yako? Unatoka nyumbani toka asubuhi hujaaga kweli?
Abduli, kuna tofauti gani kati yako wewe na Mariam?
Mimi na Mariam hatuna tofauti.
We Abduli, wewe usituone sisi watoto. Lazima kutakuwa kuna tatizo na ndio maana umeondoka. We sio kawaida yako kuondoka nyumbani bila kusema, na sio kawaida yako kuondoka nyumbani kurudi usiku. Lazima mtakuwa mmekwaruzana nyie, lakini hutaki kusema ukweli. Sema ukweli.
Shangazi, na mdogo. Ukweli ni kwamba mi na Mariam hatuna tofauti zaidi ya kuwa nilimtuma tu anifanyie usafi chumbani kwangu akakataa.
Kwa hiyo kitendo cha Mariam kukataa kukufanyia usafi chumbani kwako ndio uondoke bila kuaga nyumbani? Ukaondoka na kuzurura huko unatuweka sisi roho juu kabibo la korosho kweli? Uko sawa sawa kweli akili yako Abduli? Jamani.
Yaani swala tu la dada yako kufanyia usafi ndio kufanya uondoke nyumbani?
Ndio hicho tu ba mdogo, hakuna kingine. Na kama kungekuwa na tatizo lolote, mimi hapa si nyumbani, sio mgeni hapa, sio sehemu ambayo labda nalelewa na nyanyasika useme kwamba nitakuwa naonewa hivi nishindwe kusema. Hakuna kingine. Au kuna tatizo lolote?
Ndio hivyo.
Hivyo hivyo.
Kaka, hawa magari ya Tanga za fanana. Watatumiza kichwa hawa. Au wanajua na wenyewe mambo yao. Maana hata wakiwa hapa ndani wanakwarurana kafikiri makuku. Kila siku huyu anatoka chumbani na simu yake anaenda kwa yule, basi vurugu, ugomvi, hawaelewani hawa.
Mariam, huyu ni kaka yako. Anapokuagiza inabidi kumtekelezea.
Ila mjomba naye anatuma sana kama muhindi.
Wewe na wewe umezidi kiburi. Yule ni kaka yako, akikutuma lazima uende.
Dada, kwa kuwa Abduli amesharejea nyumbani, haina haja sisi kutuumiza vichwa. Inabidi tuangalie kesho kuhusu birthday yako. Hawa wanajuana.
Hilo nalo kaka neno. Tuache na mambo yao.
Vipi? Mbona hivyo? Kuna nini tena?
Nimetokea nyumbani nilikuwa nakufuata wewe. Mariam kanipigia simu, John nimealikwa kwenye party.
Hamna kwenda.
Kwa nini? Na hali ya kuwa kabisa unajua Mariam ni rafiki yangu.
Najua fika kwa Mariam ni rafiki yako, lakini pia mimi mpenzi wako nikiongea unapaswa unisikilize, si ndio?
Ndio.
Basi mimi nimesema hakuna kwenda. Unakumbuka wewe ndio uliniambia mimi niachane na mama. Nilikusikiliza, si ndio? Sasa inakuwaje mimi nikiongea unisikilize? Mzizi wa mapenzi ni kusikilizana baina ya wale ambao wanapendana. Wewe unisikilize mimi na mimi nikusikilize wewe. Iko ndo kiini kikuu cha mapenzi. Lakini tusiposikilizana, mapenzi hayawezi kuwa na furaha. Hakuna kwenda kwenye birthday party. Na kama utaenda, basi na mimi naenda.
Basi sikia. Usipoenda na mimi siendi. Basi tufanye tusiende tu sote.
Hakuna kwenda, sina sababu ya kwenda.
Sawa.
Kama wewe utafanya movement za kwenda huko, basi na mimi nitaenda. Na kama mimi nitaenda, hayo machozi ya damu utakayolia na huo msalaba utaubeba wewe mwenyewe. Lakini jua fika. Cha msingi furaha yetu idumu tu. Hakuna kwenda. Si umenielewa?
Sawa.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa naelekea hivyo kwenye kibarua, niende nikapange pange tofali nipate hela kama kawaida yangu. Kwa hiyo
Na mimi niko nimetokea nyumbani.
sasa tutaachana mbele. Au unataka kubaki utanifulia fulia nguo?
Jamani, karibuni sana. Ila ningependa kwanza tupige makofi ili tufurahi zaidi. Na nashukuru sana kwa kujumuika na sisi siku ya leo, kwani leo ni siku muhimu sana. Hivyo ningependa niwakaribishe tena, karibuni sana sana tena sana. Najua leo ni siku muhimu sana kwa mama yangu. Hata hivyo mama, nina zawadi nzuri kwa siku ya leo nataka kukupa, na kwa nyote mliohudhuria hapa, hususan uncle. Nashukuru. Pia ningependa leo kuwafahamisha kitu kutoka kwangu kuja kwenu, kumtambulisha mpenzi wangu ama mume wangu mtarajiwa. Basi sawa, naomba tujumuike kwa pamoja tumfurahikie mama yetu. Kibamba, ningependa usimame. Mama, huyu ni mpenzi wangu, nampenda sana. Najat, karibu.
Naja, karibu kwenye party.
Jamani, ningependa tupige makofi. Mama, nadhani umeniamini, ila tutaongea vizuri baadaye. Kabduli, ningependa uendelee.
Hapana. Naona kama ungekata wewe na shemeji hapo.
Basi sawa, kwa vile kaka ametuteua, ningependa tuendelee. Mbona tetemeka? Jisikie kama uko nyumbani.
Ah, subiri kidogo. Shemeji umeshtuka.
Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nakupenda sana mamangu. Jamani, asanteni sana na hongereni sana. Ningependa tuendelee.
Nianze kumlisha nani keki?
Anti, anza na shemeji na dada.
Ah, Mariam nilishaanza mimi. Mimi si ndo mtoto jamani. Anza kunilisha mimi Mariam.
Sawa.
Nilishe mimi kwanza. Mimi si ndo nimezaliwa leo jamani.
Anti mpendelee sana shemeji.
Mpe kubwa.
Mwanangu karibu sana kwenye familia yetu. Karibu leo.
Mama, ningependa kusalimia.
Namlisha mwanangu. Si umeshanitambulisha ni mwanangu.
Ningependa kwanza mama kusalimia. Nafuraha sana.
Kweli? Nisaidie kunilisha basi mwanangu. Kuwa free mwanangu, jisikie uko nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwetu.
Yako sasa niwalishe keki.
No auntie, sisi tutakula wenyewe, au sio?
Wewe.
Yeah.
Abduli mwanangu.
Yes auntie. Auntie, mimi sitaki kubwa. Nipe ndogo tu nitakula na mpenzi wangu.
Wewe.
Yeah. Inatosha.
Mbona kidogo sana Abduli?
Inatosha hii auntie.
We, oya na. Mambo gani sasa unaleta bwana? Wewe si mpenzi wa mtu wewe. Unalishwaje keki kwa mdomo sasa mbele za watu?
Kwani hayo ndio yalikuwa makubaliano yetu? Ndivyo tulivyokubaliana.
Hata kama.
Wewe mwanaume ni msaliti sana.
Hapana na. Najat. Najat mchumba, please.
Kibamba.
Nenda bwana.
Vimeumana. Makofi tafadhali. Shangazi, binamu yangu Mariam, mjomba. Chawa, si unafahamu kila kitu? Karibu tena siku nyingine. Mariam, ukweli ni kwamba mimi nafahamu kila kitu. Nafahamu kuhusiana na mpenzi wako, nafahamu kuhusiana yeye na mahusiano yake na Najat. Lakini nilijitahidi kunyamaza kwa sababu hata kama ningekuambia ukweli, ungeona kama nataka kuwagombanisha wewe na mpenzi wako. Na yote kwa sababu mimi nilishaonyesha dalili za kukuhitaji wewe. Ila hakuna siri tena. Ni wakati wa kuweka wazi kila kitu. Ukweli ni kwamba kuhusu mimi juu yako, siku ambayo ulikuja chumbani kwangu ndio siku ambayo nilipanga nikwambie ukweli. Mariam, kuna kitu kizuri leo nahitaji kuzungumza nawe, lakini naomba usinicheke kwanza. Mariam, nimejitahidi kuficha, nimejitahidi kujizuia, lakini nimeshindwa. Nina zawadi nzuri sana nimeandaa kwa ajili yako. Naomba ufumbe macho. Unajua katika maisha kila mjanja na ujanja wake na kila mjinga na ujinga wake. Inawezekana wewe ni mjinga kwa mtu mwingine, lakini mimi ni mjinga kwako. Navumilia mengi, nanyamaza kwa vingi, lakini kikubwa ni kuona wewe unapata furaha, na furaha yangu mimi ni kuwa na wewe. Naomba ufumbe macho. Kuna zawadi nzuri nahitaji kukupatia siku ya leo. Fumbua. Zawadi yangu ni furahi. Furahia na vile anavyopenda kucheka. Wow. I like that. I can't believe why Abdul, why siku zote ulikuwa wapi? And ndio maana nikasema nimejitahidi kuficha, nimejitahidi kuvumilia, lakini nimeshindwa. Naomba kubali ombi langu. Naomba kubali ombi langu ili shangazi awe mama mkwe wangu. Naomba kubali ombi langu ili uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu, uwe mtu muhimu katika maisha yangu. Naomba nikubalie Mariam.
Naomba nikuvishe pete. Naomba mkono. Huo ndio ukweli wangu na maamuzi ni yako. Mimi sina chochote cha kukwambia zaidi. Akili kichwani mwako. Kaa chini, tafakari. Mpenzi uliokuwa ukinitambia ndo huyo ambaye saizi ameenda kwa mpenzi mwenzie, wewe umebaki kwa mpenzi mtazamaji.
Abdul, naomba nisamehe sana. Na samahani kwa yaliyotokea. Sikufahamu chochote. Sikujua chochote kinachoendelea Abdul. Naomba nisamehe sana. Samehe Abdul.
Mariam, we hauna makosa. Kama ni makosa ninayo mimi. Nina makosa ya kuficha ukweli wa kutokuambia kama nakupenda. Kama ni makosa ni ya kwangu mimi ya kujua ukweli ya matendo yote ambayo unatendewa alafu sikukwambia. Na vile vile naweza nikasema kama ni kosa kubwa nimelifanya mimi, kuongea ukweli ambao umekuumiza na umemuumiza mtu ambaye akupendaye. Wala sifikiri kuhusu kunipiga kwako. Sifikiri chochote ambacho umekifanya kwangu. Ninachofikiria kwa sasa hivi umeshafahamu ukweli. Hivyo nafasi ni yako, maamuzi ni yako. Wewe ndio unajua kipi cha maana cha kufanya kwa sasa.
Abdul, ndio maana nikatanguliza samahani. Kwa nimegundua wewe ni mwanaume bora, mwanaume mwenye thamani, mwanaume mwenye upendo na kila mtu. Isitoshe Abdul, wewe ni msiri sana na una moyo. Sina budi kukuita ni shujaa. Pia una mapenzi ya dhati sana. Abdul, mimi nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni.
Mariam, acha utani wako wa kibinamu. Jua mimi nimeumia kweli, acha utani wako wa kibinamu.
Abdul, mimi niko tayari kuolewa na wewe. Nakupenda.
Mariam, seriously?
Ndio.